Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Ambao wao wapo kunako kombe la shirikisho wakianza kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi na baadaye kukamilisha tamanio lao la kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho kama ambavyo wamejinasibu hivi karibuni. Katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba iliwakaribisha Red Arrows kutoka kule nchini Zambia kwa mchezo wa kwanza kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi na kuanza vyema katika dimba hilo pamoja na mvua kubwa inaonyesha jijini Dar es Salaam. Nasibu Mkomwa kutoka pale Benjamin Mkapa anayo taarifa ya kile kilichojiri kunako mchezo huo na maoni ya mashabiki wa timu hiyo.
Ni jambo ambalo kila mwana Simba alitarajia, jambo ambalo kila mwana Simba alikuwa naomba, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amekubali dua letu. Kama nilivyosema, taendelea kusema dhamira ya uwanja wa Taifa ni kuwafunga kwenda Zambia kuwatoa katika mashindano. Kwa hiyo sasa hivi tunapanga mikakati ya kuona namna gani na kwenda Zambia kwenda kuwatoa Red Arrows kwenye mashindano, kwa sababu kama kuwafunga tumeshafunga kwa Mkapa.
Ushindi wa goli 3 nyumbani kule tunaweza kwenda kucheza mpira ambao ni wa open na kuzuia. Tunawashambulia, wakikubali tunapiga, wakikataa tunatoka na draw yetu. Tunapata nafasi ya kwenda kwenye group stage ili tuweze kupata point za kuwakilisha tena timu nne. Tuwabebe tena ndugu zetu kama kawaida yao.
Mkazuzu wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na wenye Simba wanasema kutokana na mvua ambazo zilikuwa zinanyesha kwa siku hizi mbili, jana pamoja na leo, ilikuwa ni dalili tosha kwamba mnyama anakwenda kupata matokeo dhidi ya Red Arrows katika mchezo wa hatua ya mtoano kufuzu katika makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba hii leo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ambayo yanawatanguliza mguu mmoja mbele ili kuisaka ile nafasi ambayo wanaipigania kwa hivi sasa, ambayo ni kufuzu kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini baadaye kufikia malengo yao ambayo ni kutinga nusu fainali ya michuano hii. Baada ya dakika 90, kocha mkuu wa Simba Sports Club Pablo Franco Martin amesema kwamba kwanza ana furaha ya kupata ushindi wake wa kwanza katika michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini ana imani atakwenda kufanya vizuri katika mchezo unaofuata ili atinge katika hatua ya makundi ili kufikia yale malengo ambayo yeye kama mwalimu aliambiwa na uongozi kuyafikia, ambayo ni kutinga nusu fainali.
We felt really happy to show them and to feel their support from the very beginning. About the game, tactically it was a game that we prepared, but finally when we arrived here we realized that the weather conditions, because of the grass, it was waterlogged, we had to go for another plan. In football, most of the times it's not only about the plan you have, it's about you have a plan B, a plan C, how they were to play, and these weather conditions were perfect for them, for their style of play. They were bad for our style of play, but even with that, get adapted very quick. We show up great spirit. We all fought from the beginning till the end.
Naye kocha wa Red Arrows Oswald Mtapa akaeleza kile ambacho kimepelekea timu yake kupoteza mbele ya Simba Sports Club ambao walikuwa wameyatoa meno yao yote hii leo kuhakikisha kwamba wanapata ushindi wa nyumbani kabla ya mchezo wa marejeano pale Zambia.
It's a game that you say tactically Red Arrows not a bad side. The weather wasn't conducive for a game of football. Yes, 3 goals, but was that really fair against Red Arrows? We need to lose to a better side, unlike lose with the help of referees. And if we have to develop as Africa, it's not about regional refereeing, no. Fair play is the name of the game. Yes, it has finished 3-0. I think second half, it's in Lusaka. Hope we can as well have a regional referee. We see how it goes.
Pablo Martin Franco anapata ushindi wake wa kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam, lakini ana kibarua kingine pale Zambia tarehe 5 ya mwezi Disemba. Mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Party weze no.